Mtazamaji wa The JoFa Media na kusalimu huku nikikutakia Ijumaa njema ikiwa Oktoba 6, 2023. Kwa mara tena ungana nasi uweze kufaidi mengi katika huduma zetu. Tunakutangazia toka DRC. Natasha Mingo Andrea ni mtangazaji. Na vile vile popote ulipo ulimwenguni hatuna budi kusema asante kuendelea kufaidi na huduma zetu na kutuunga mkono kwa njia moja ama nyingine. Tuanze habari hizi na habari za kana kwamba zaidi ya familia 93 hulala usiku kucha chini ya nyota kufuatia mkasa wa moto uliotokea tangu Jumatano Oktoba 4 mwaka tulimo kwenye Aveni Majengo katika eneo la Nkafu mnamo manispa ya Kadutu. Wanatoa wito kwa watu wenye moyo mwema kuwasaidia baada ya kupoteza nyumba zao. Walieleza hayo wakati wa matembezi yaliyoendeshwa na watangazaji wa chanela yenu. Kwenye nafasi hiyo zaidi ya nyumba 27 ziliteketea na zingine zaidi ya 17 zilibomolewa ili kupunguza kutembea kwa moto. Kwa huzuni na kukata tamaa, wanaume, wanawake na watoto wameonekana katika uchafu wa mali zao za samani ambazo zilipanda moshi wakati wa tukio hilo la bahati mbaya na kugeuka majifu. Mashahidi waliopatikana katika eneo hilo wanaeleza kwamba zaidi ya familia 93 hukaa usiku kucha chini ya nyota na kukosa chakula. Wanaongeza kwamba watoto wanakabiliwa na magonjwa mbalimbali kufuatia hali mbaya ya hewa na hali mbaya ya maisha. Wanakabiliwa na hali hii, waathiriwa huomba msaada kwa watu wenye moyo mwema.
Bakubwa banesi tusaidia, batupatie hata bumanjanja tuone kinsi tunesifanya kwenye watoto banesi lala juu tulilala kwa jirani na wengine kulala mkanisa, hakuna matela ya kulalia na hakuna hata blanketi ya kuchifunika, hakuna na kopo ya kukunywa maji.
Tusaidie kwa kupata fasi ya kutia busingisi na tupate bugali na mboga, itatusaidia gisi ya kuishi. Vile vingine vyote najua mbo ni majukumu inafikaka.
Kwa upande wake Justin Bakongo, mwanamemba wa shirika la kiraia wa eneo hilo, anaomba msaada kwa wakubwa wa nchi ya Kongo kwa ajili ya waanga hao.
Vile vile ombi yetu kwa wakubwa wa nchi na serikali ni kusema kwamba tunaaja batutembelee, tunaaja bakie batuasiste katika hali hii na shida yenye inatufikia. Mwenye anaweza kuwa na kidogo ya manjanja tusaidie nayo.
Kwa upande wake Justin Bakongo, mwigizaji katika jumuiya ya kiraia eneo hilo, anatoa wito kwa serikali ya DRC kuingilia kati ili kuweza kuwajia msaada waathiriwa hao. Kama ukumbusho, zingine nyumba tano ziliteketezwa na moto mnamo Ijumaa Septemba 29 kwenye barabara hii, hali ambayo inahitajika ushirikishwaji wa mamlaka katika kuongeza uelewa miongoni mwa wakazi juu ya kuzuia moto na majanga mengine ya asili katika jiji la BUKAVU. Ni hayo tu tumekuandalia kwa leo Ijumaa Oktoba 6 mwaka tulimo. Mtazamaji wa The JoFa Media, na kutakia mazuri yote kwako. Alamsiki.